Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia uponyaji kwa kifua kuanzia leo, nikapone kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu initakase. In the name of Jesus. Father, I speak healing kwa kifua chake. Nimemtenganisha na damu ya nyanya yake, nimemtengenezea damu ya Kristo ikamkomboe. In Jesus name. Wakati anazaliwa kulikuwa na shida gani?
Kwa hosi ni mimi ndo before ni mzae ndo nilimwaga damu nyingi kama masaa 8.
Si ndo nakuuliza, wakati anazaliwa kulikuwa kuna shida gani? Yaani kulikuwa na shida gani? Ulimwaga damu masaa 8
Yes. Yes. Before I talk.
before atoke.
Yes.
Okay. Sasa Mungu ameondoa hiyo roho yote ya uchawi, kwa sababu it's about the spirit of death ndiko impate huyu mtoto.
By the way, hiyo siku anazaliwa kulikuwa na babu yake mdogo amezikwa.
Babu yake mdogo alizikwa the same day anazaliwa, na the same day ukawa una bleed for 8 hours.
Yes. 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 Yeah.
Unaona hiyo vile shetani alikuwa amepanga program, but Mungu atamlinda.
Amen.
Nataka tumwombee huyu mtoto ulinzi katika akili zake, umenielewa? Ili akianza masomo awe na genius spirit.
Amen.
Kuna sometimes wanaweza act kama confusion mpaka unashangaa huyu mtoto kwani amechanganyikiwa
Yeah. Yes, anaweza simama akuangalie kama mtu mkubwa.
kama mtu mkubwa,
Like anakuwazia kitu akufanyi but
but unashangaa ni nini? Sasa tunaombea akili za huyu mtoto, maanake alikuwa ameanza kuwa hijacked katika. Uliota ndoto gani mtu akikuwekelea mkono kwa tumbo?
Yes.
Uliota nini? Kwa sababu naona ndoto umeota ni kama mtu amekuwekelea mkono katika tumbo, katika ndoto,
Yeah, alikuja akaniwekelea mkono kwa ndoto.
kwa ndoto.
Akafanya kama anaomba but nilikataa.
Ukakataa kwa sababu alikuwa anakuwa hijacked before.
Yes.
Unaona ndoto zingine ni hijackers, demonic hijackers. Wamekuja kwa hijack hatima ya mtoto.
Then kuna siku nililala nikaota ninatembea kwa barabara niko na yeye, ghafla kukatokea joka kubwa.
Ukaota? Katokea nyoka kubwa
Yeah, yeye alikuwa mbele yangu, yule nyoka alimmeza huyu mtoto.
akammeza.
Yes.
Akiwa ushamzaa ndo uliota hiyo.
Yes. Yeah, ni hivi tu majuzi, like 3 months
Ukamwota amemezwa.
kabisa,
Alafu after kuota hiyo ulifanya nini?
nikashtuka.
Alafu baada ya hapo ukaacha tu. Hey, dada, you need prayer. Unaenda sister, nikuombe kabla. Unaenda kazini ama shule? Amemezwa na hukumuona tena. Sasa katika ulimwengu wa kiroho shetani alishapata nafasi. Kuna mama mmoja, I think ni hapa hapa within Kilifi, aliota watoto wake wawili wameibiwa. Wameibiwa. Na walipoibiwa akaamka katika ndoto akaona ndoto ya kawaida. Haikumaliza wiki 2 wale watoto wake watu wawili wakapata ajali na wakafa hapo. Mama akawa kama ameshikwa na wazimu, anaona watoto wake wakiwa mochari, anaanza kucheka hapa hapa Kilifi tu. Na before wafariki, kuna rafiki yake alikuja akaniambia, "Pasa, jirani yangu ameota hivi na hivi na hivi." Lakini nikamwambia, akasema hiyo ni ndoto za kawaida. Nikamwambia enda umwambie huyo mama akuje tuombe tukatae hiyo roho. Alichukulia kama mizaha. Watoto wakawa wanapelekwa na tukutuku shuleni. Palitokea pick up from nowhere ikawakusanya wote na pick up ikawarusha na wakaishia hapo. I think kuna watu mnawajua, ni ndoto aliota. So, but haitatendeka maana tutaideal nayo sasa.
Amen.
Nitakupatia njia udeal na hiyo roho ikatalike. Na so mama, hii ndoto si nzuri kwa sababu tena kitu kilimmeza ni nyoka, na nyoka inasimamia mkono wa shetani. So tutamuombea huyu. Unaona, hata kusikia hiyo, si yeye, si yeye, ni ile roho iko ndani.
Maana huyu mtoto hawezi akasikia mambo ya nyoka alafu anafanya hivi. Si yeye. I deliver her. So unaona amefunguka. Nikitaja mambo ya nyoka, si unaona kwa anashika hivi. Anaelewa mambo ya nyoka nini? Haelewi.
Hapana.
Lakini kwa nini anafanya hivi? Anaziba masikio asisikie hivi. Kwa sababu si ni ile roho iliingia ndani.
Yeah.
Nisalimie. Amen. Usiogope. Sasa tutaomba, but you need also to dedicate her kwa madhabahu ya Mungu, ili madhabahu ndo ianze kutawala maisha ya huyu mtoto, kwa sababu tayari yuko katika madhabahu mengine katika ulimwengu wa kipepo. Alianza kuindwa kwa sababu ya destiny. Hatima ya mtoto ni kubwa, lakini shetani anaifuata. Lakini wewe ndo unaweza ukapigana ili afike, si huyu mtoto. Yeye hana nguvu ya kupiga, hajijui, lakini yuko tayari katika hiyo covering ambayo shetani ameanza ku take control. Ati wewe unaweza ukapigana na Mungu akakushindania. Ndio maana uko na attack, mume wako ako na attack, wewe uko na attack, mtoto wako na attack. Sasa hii hata ukikwambia mambo ya pesa si ni shida? Shida kwa sababu zimeshikwa kila mahali. Sasa hata ukiosema ati unatoa sacrifice kwa Mungu wako ni ngumu kwako. Unaanza kuhangaika nitafanya nini? Kwa sababu shetani hataki kuweze kuwa na mwelekeo kwa hii jamii. Sema atamalizia vizuri katika jina la Yesu. So unaona umuhimu wa kudedicate hata mtoto wako akiwa ndani ya tumbo. Angekuwa na ufahamu wa zile ndoto alikuwa anaota akiwa ujauzito, angeanza kupigana hizo vita kuanzia huko, ingekuwa na ushindi. But hakuna kitu kimeshindikana. Mungu anawapenda, ndio maana ana reveal mambo kama haya. Naomba patia na mtoto nikuombee. But unahitaji kumdedicate huyu mtoto kwa madhabahu ya Mungu ili atapikwe katika hilo shimo amewekwa. Maana mtoto alikuwa mbele, alafu nyoka akatokea akameza, alafu ukashtuka mtoto amemezwa. Ama ulianza kumtafuta katika ndoto?
No, nilishtuka nikagusa mahali nimemlalisha.
Ukampata.
Yes.
Mtoto yupo, lakini ulimwengu wa kiroho alishamezwa.
Hayo.
Sasa inangojea manifestation ya kikweli ya kuonekana. Kwa kiroho ishafanyika, lakini sasa tunaidenounce. Lakini pia wewe utastahili uingilie kati kuharibu hiyo mipango.
Amen.
Si maombi ya pasta peke yake. Ndio maana tulifundishwa kuna vitu lazima uwe connected katika madhabahu ya Mungu, ama sivyo madhabahu ya kikweli itawashughulikia. Nitakupatia ushauri baada ya ibada na Mungu atakupatia grace. Father, I pray for her. Nisaidie na anointing. I rebuke every evil spirit against her destiny. We roho ya joka uliyemmeza. The mighty name of Jesus, come out from the pit of hell. I deliver you. The mighty name of Jesus, I deliver her. Anaitwa nani?
Natalia.
Natalia, be delivered. The mighty name of Jesus. Natalia, be delivered. The mighty name of Jesus. Natalia, na kutoa kwa hiyo tumbo ya nyoka. The mighty name of Jesus. Kuanzia leo damu ya Yesu Kristo ikakuzingira. Simama sasa. Leta na mfu. Amanoint Natalia awe ni kianga cha moto. Sura yake iwe ni moto. Amen. Enda kwa auntie sasa. Enda kwa nyanya. Enda kwa nyanya. Simama. Unataka kuona mtoto wako akitoka kwa tumbo ya samaki, ya nyoka ama?
Sure.
Unataka kuona vile uliona kwa ndoto?
Yes.
Kaa pale ulalie hapo. Enda pale tu, tutakuombea. Alafu tutaendelea, utatuambia. Nyosha mkono wako juu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya, unaitwa nani? Ma?
Mariam.
Asante kwa sababu ya Mariam. Tazama, shetani alikuja kwa mfano wa ndoto na akameza mtoto wake. Ndoto ni macho yako, unatuonyesha na unatufunulia. Inawezekana pia umpatie ndoto aone mtoto huyu akitoka katika hilo tumbo la yule adui. Mwache aende tu.
Msiki alalie hapo, nampatia usingizi mzito. Lala, ulale, uote ndoto. Semeni amina. Si tumesema alale aote ndoto. Njoo mama,